Hatimaye kocha mkuu wa Simba raia wa Hispania Pablo Franco juzi Jumatatu amekabidhi ripoti ya usajili ambayo imemtaja kiungo mshambuliaji wa RS Berkane nchini Morocco Clatous Chota Chama. Hiyo ni katika kuimarisha kikosi hicho kinachoshiriki ligi kuu bara na kombe la shirikisho Afrika katika msimu huu. Chama ni kati ya wachezaji wanaotajwa kurejea katika kikosi cha Simba baada ya kiungo huyo kuonekana kutokuwa na furaha Berkane aliyojiunga nayo katika msimu uliopita. Kwa mujibu wa chanzo cha habari kutoka ndani ya uongozi wa Simba, kocha Pablo amesema amewapa mapendekezo mawili kati ya hayo kumrejesha Chama au kumleta kiungo mpya aina yake kama wakishindwa kuipata saini ya Mzambia huyo. Chanzo hicho kilisema kuwa kocha huyo ametoa mapendekezo kumrejesha Chama baada ya kuzifuatilia video za mchezo ambavyo amecheza akiwa ndani ya Simba kabla ya kutimkia Morocco. Kiliongeza kuwa kocha anahitaji kiungo wa kumpa muda na kumwangalia, badala yake aingie moja kwa moja katika kikosi chake, na Chama kwake anaonekana anafaa kutokana na kuzoeana na wachezaji wenzake aliyowaacha. Nikinukuu chanzo maarufu sana cha michezo Champion Jumatano, nguvu ya kocha Pablo kwenye hili sakata la Chama ni kuhakikisha kiungo huyo anarejea Simba kwa ajili ya kuiongezea nguvu safu ya kiungo pamoja na ushambuliaji iliyokuwa inachezwa na yeye pamoja na Luis Miquissone aliyotimkia Al Ahly ya nchini Misri. Pablo anaamini akirejea Chama basi kutakuwepo na muunganiko mzuri katika timu kati ya safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji, hivyo ameagiza haraka aletwe Chama katika dirisha dogo, kilisema chanzo hicho. Alipotafutwa, kaimu ofisa habari wa timu hiyo Ali Shatri alikiri kuwa kocha huyo amekabidhi ripoti ya usajili na kusema kuwa suala la usajili ni siri katika uongozi, lakini nikiri tayari kocha amekabidhi ripoti yake ya usajili juzi. Hata hivyo, wawakilishi hao wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho Afrika Simba Sports Club wana kazi ya kusaka ushindi na timu ya kiungo wa zamani Clatous Chota Chama ya RS Berkane ya Morocco baada ya kupangwa kundi moja. Shirikisho la soka Afrika CAF jana ilichezesha draw ya makundi ya kombe la shirikisho makao makuu yaliyoko huko Cairo nchini Misri, ambapo Simba ilipangwa kundi D ambao ipo pia na timu anayoichezea Chama na Tuisila Kisinda ya RS Berkane ya Morocco. Zingine ni ASEC Mimosas ya Kameruni na US Gendarmerie Nationale ya Niger. RS Berkane ni kati ya timu bora. RS ni kati ya timu bora, ndio maana iliwekwa chungu cha kwanza. Ina wachezaji wenye uzoefu wa soka la Afrika, wako vizuri ndani na hata ugenini. Hivyo basi kama Simba itakuwa na juhudi za kumtaka Chama na kuzungumza naye vizuri, basi hii inaweza ikawa ni fursa pekee ya kuweza kukutana naye na kuzungumza na kurejesha uhusiano wao mzuri, kwa sababu kocha Pablo Franco tayari anamuhitaji Chama ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa taarifa nyingine nyingi sana za michezo na burudani, basi tafadhali subscribe channel yetu ili usipitwe na chochote.